Gospel.
Full Dimension Teaching from the man of God, Prophet Sanga.
Yeah, the truth.
Mimi nimejiuliza, hawa wanapata muda kucheza karata, kwa wanakaa kucheza karata, unajua maisha. Nyinyi mmelizika. Nyinyi mmelizika. Bwana bwana, kwa jamani, yani kwa habari hizo za sijui Mungu, sijui Yesu. Yaani mimi naelewa sababu nimekaa humo nimesali sijui nini nini, lakini hakuna lolote.
Ah, Diana. Za kwako.
Salama, habari?
Ah, niaje ise?
Vipi sister?
Sio muda mrefu.
Safi.
Bwana asifiwe.
Amen, habari za siku, mnaendeleaje?
Nzuri. Salama.
Naona kaka anawapa story hapa.
Ah bwana, unajua mimi bwana nilikuwa naambia ukweli bwana, nimekuja nini nawaeleza bwana maisha, umeona?
Mm, mm,
Wananiambia oh sijui Yesu sijui nini, umeona? Nikaona wanazingua nikapa black and white, umeona?
mm.
Kwamba mimi bwana huko kanisani nimekaa, sijui nimejua sana mahubiri, umeona? Lakini pia shangaza mimi, hawahubiri wote hawa wanakuambia huwezi kubarikiwa mpaka upande mbegu, huwezi sijui kuinuliwa mpaka sijui utoe sadaka, sijui vitu kama hivyo, sijui nini kumwona mchungaji, sijui utoe hela, sijui ni ya nini. Nikamwambia bwana, na maisha haya mimi mwenyewe naitafuta hiyo hela, afu hela hiyo hiyo niitoe, nikatoe mbegu, eti ya kumwona mchungaji aniombee wapi na wapi. Wananiambia wote, oh, jipe moyo.
Lakini kaka, hapana, mambo hayako hivyo. Kwanza samani, anaitwa kaka nani?
Naitwa Charles.
Charles, eh? Umebarikiwa sana, Mungu anakupenda sana. Yaani nikwambie jambo moja, sio makanisa yote yako hivyo. Eti hata nyewe pia mnajua, hawa wananifahamu. Mimi naabudu POG, ni mwanafunzi bado, lakini Mungu ananibariki sana. Yaani yuko pamoja na mimi katika kila kitu ninachokifanya, na pia namuona Mungu katika kila kitu. Unajua maisha ya Mkristo sio sawa tu la kubarikiwa na mambo kama haya, lakini kumuona Mungu katika maisha yako na wewe kuishi huo Ukristo, yani Kristo awe ndani yako. Ni bahati mbaya, lakini pia Mungu anakufundisha kitu kuwa kwenye makanisa mengine na usimuone Mungu. Na dunia ya leo hata imeandikwa pia katika Ufunuo kwamba watakuja manabii wengi wa uongo, lakini pia imetokea kwamba umepitia kwenye makanisa ambayo yana manabii wa uongo. Usimlaumu Mungu katika hilo. Yaani wako wengi sana, hata sisi pia wengine tumepitia huko, lakini ni neema tumepata kumjua mtumishi wa kweli na tunaabudu hapo. Kwani mimi ninachokushauri, mimi nipo kanisa moja naitwa POG. Siwezi nikakwambia tena uendelee kuabudu makanisa, yaani kuenda kujaribu makanisa mengine, lakini mimi ninachokushauri, jiunge na sisi hata kwenye ibada zetu. Tuna mikesha kila Ijumaa jioni, tuna ibada za Jumapili. Mungu akikupa kibali zaidi, utaweza kukutana hata na mtumishi wake. Tunaishi kama familia, tuna upendo. Mungu ametutofautisha sana. Kwa hiyo ni karibu sana.
Ah. Sasa dada, nataka nikuulize kitu kimoja.
Mm.
Mimi maongezi unayoongea hayo kiukweli kwangu naona kama marudio. Kwa sababu mwanzoni, unaona bana, mwanzoni mimi nilikutana na wakaka fulani hivi unaona. Wakanieleza mambo hayo hayo, sijui kuna nabii, sijui nini, jipe moyo, sijui jitie nguvu. Wakaniambia sijui umezunguka sana, nikaenda. Lakini mwisho wa siku nikakuta nini? Yaani story ni zile zile, umeona?
Mambo yale
Kwa hiyo nikajua kwamba haya makanisa kumbe sasa hivi nini? Biashara.
biashara.
Umeona? Sasa wewe leo hii tena unakuja unaniambia sijui POG, sijui acha huko unaposali.
Yes. Mm. Mm.
Mimi kusali nishaacha kusali zamani kwa sababu naona kanisa yenyewe mizinguo.
Mm.
Na hilo unaloniambia wewe nalo lenyewe naona ndo yale yale.
Mm.
Umeona?
Mm.
Wewe kwanza bado mwanafunzi, wewe unajua maisha.
Ni kweli.
Wewe bado mwanafunzi hujui maisha. Umeona? Kwa hiyo wewe vitu vyako vitabu, wewe maisha bado.
Najua kaka. Ba
Maliza kusoma afu ukose kazi, afu ndo utajua maisha. Umeona? Kwa hiyo unachoniambia wewe yani ndio wewe labda kwanza mtoto wa kike si utaolewa? Wewe mtoto wa kike.
mm.
Maisha tunayajua sisi, umeona? Kwa hiyo unachoniambia kwamba niende huko si POG si nini yale yale. Hakuna nabii sasa hivi asitaka hela. Sasa hivi ukitaka kuponywa mambo utoe hela.
Mm. Mm.
Ukitaka sijui nini utoe hela.
Kaka, umekuwa kwenye makanisa mengi, lakini mtumishi wa kweli unamjuaje?
Umeona?
Mtumishi wa kweli unamjua kutokana na jinsi ambavyo anaisimamia ile kweli ya Mungu. Unajua kweli ya Mungu mara zote inajitenga na uongo, na kweli ya Mungu iko tofauti. Kweli ya Mungu haibei sana kwenye vitu. Kweli ya Mungu ipo katika kuishi ile kweli, kumuishi Kristo, kukemea uovu, kuto kuendana na uovu. Yaani kwamba Mkristo unakuwa umetofautishwa na wengine. Maana ukiwa Mkristo, ukiwa umeokoka, unakuwa unatofautishwa na wengine. Lakini unakuwa umetofautishwaje? Kutokana na ile misingi ambayo umeisimamia. Ni kweli, ni kiasi gani kweli inahubiriwa na ni kiasi gani kweli unaishi ndani yako.
Kwa mfano kama mimi kanisani kwangu, mi sijai kusikia habari za kupanda mbegu au kutoa hela ili upewe ushuhuda, lakini mi ninachosikia yani ni kufundishwa uovu unakemewa, unaambiwa yani unafundishwa jinsi ya kuwa karibu na Mungu, jinsi ya kumpendeza, jinsi ya kukaa katika toba, jinsi ya kumsifu. Basi
Ngoja kwanza. Hapo hapo. Umesema uovu unafanyaje? Unakemewa.
unakemewa.
Mimi nakwambiaje? Mimi hapa, mimi mtu mzima, naona ya macho ya nyama, ninaona vitu vinavyotokea. Mimi kanisani nipokuwa nasali, unakuta wanakwaya wale, mara huyu si kampa huyu mimba, umeona? Huyu kampa mimba, sijui katembea na mke wa mtu, kampa mtembe si nini.
Amesema ukweli. Kweli kabisa.
Lakini usikie hata siku moja.
Kweli.
Unaona kwamba watu labda wameitwa labda ni kuonywa nini, hata siku moja. Mimi nikaona isiwe kesi. Mimi mwenyewe nikawa na demu wangu ule, demu wangu.
Hapo baba mimi nakwambia nakuunga mkono kweli, kweli.
Umeona? Umeona? Demu wangu mimi nilikuwa naenda naye kanisani. Mimi tunakaa.
Sina nini siasha?
Nilikwenda naye kanisani demu wangu kama kawaida.
Yeah.
Napiga kama kawaida mambo yetu kama kawaida.
Ehe.
Sijui kwamba sijui nini siku hii, hata siku moja. Mwisho wa siku nikaona hapa bwana, sawa sana kule kule nipoje? Nipotoka. Mwacho ni kila mimi, masuala kutotoa hela. Umeona? Kwa mimi nakwambia dada yangu wewe hapo wewe. Wewe mwenyewe yani wewe, sidhani kama mtumishi wa Mungu anakuacha. Ninavyokuona sidhani mtumishi wako ndio anamtetea.
Hayako hivyo, hapana kaka.
Mimi sinakwambia, mimi najua watumishi hawa.
Hayako hivyo kaka Charles, ni tofauti.
Oh.
Sio makanisa yote ambayo yako hivyo, mengine yako tofauti. Kuna yale makanisa ambayo kweli Mungu ameweka kweli yake, kama kanisani kwangu, na kweli watumishi wana ile neema, wakafuata wito wa Mungu, wakaihubiri ile kweli ambayo iliyomo nini ndani yao. Maana kilichotokea sasa hivi utakuta hata wengine waliitwa, lakini hawaishi kweli ambayo ile Mungu aliwapa kabla, kwa sababu ya makosa kama hayo. Utakuta kiongozi wa kanisa anazini, baada ya hapo Mungu hayupo naye tena. Umeona? Kwani yani kama kanisani kwetu mambo ya uzinzi yanakemewa kabisa. Mahusiano, swala la mahusiano ni hadi liwe na kibali mbele za Mungu, ambao ni tofauti na makanisa mengine. Kwa mimi nakushauri kama una muda unaweza ukajiunga, yani ukaona, maana hata Biblia yenyewe imeandikwa, zipimeni roho, muombe Mungu kwa sababu unamwamini, muombe. Lakini nakuhakikishia ukifika pale utamuona Mungu kweli.
Ah. Sasa inawezekana dada yangu hilo kanisa mimi sikuliona. Umeona sababu yana bwana hapana. Mimi bwana ngoja nijaribu. Mimi najaribu tu. Umeona? Sasa mimi nimezunguka sana, yani nimezunguka sana.
Usijali.
Umeona? Kwa hiyo cha kufanya hapa dada yangu ninachokuomba cha kunisaidia, nipe namba za mtumishi. Umeona? Nipe namba za mtumishi. Mimi nitamtafuta, umeona, nitampigia. Akianza sijui habari za nini na nini na nini, mimi bwana mimi namchana kabisa kwenye simu. Nipe tu namba zake.
Kwa hiyo usijali, kama vijana sasa hivi tunatumia hizi Facebook, Instagram, tafuta huko Prophet Sanga.
Ah. Prophet Sanga.
Prophet Sanga au POG Ministry, Power of God Family Ministry.
Si mbea kabisa huyo. Kiela eh?
Ah.
Kwa hiyo tafuta au YouTube hivi tunakuwa tuna post video nyingine.
Ila hiyo kila futa.
Kwa hata wakati uko nyumbani unaweza ukawa unaangalia ibada zilivyokuwa, neno la Mungu pia bado likakugusa.
Okay. Okay.
Nani dada, Dadiana, hivi kwani inaitwaje huduma?
Inaitwa Power of God Family Ministry.
Oh, God Family.
Nadhani tofauti yake hapo itakuwa ni familia ya Mungu.
Kwani yani kwamba hiyo ni ya familia ya huyo Sanga, ya Sanga.
Hapana, familia ya Mungu mwenyewe. Maana mwanzilishi wa hii huduma ni Mungu mwenyewe.
Subiri dada, subiri sawa, samahani, lazima niulize swali. Kwa sababu mimi nafahamu huduma hizi nyingine unakuta kwa mfano yani inamilikiwa na ukoo.
Kweli zipo.
Sema ukweli.
Kweli zipo.
Hiyo ni ukoo wa sikini, unaona ni ya Mungu mwenyewe.
Hii ni ya Mungu mwenyewe. Na uhakika ni ya Mungu mwenyewe. Kweli kabisa.
Kwa dada bwana, mimi bwana nimekuelewa, umeona? Nakushukuru sana. Mimi nitajitahidi. Nimesema mna mikesha kila Ijumaa.
Kila Ijumaa na Jumapili jioni ibada.
Mimi basi haina shida dada yangu, mimi nitakuja kanisani kwenu, nitakuja.
Karibu sana. Karibu.
Maana bwana nimezunguka dada yangu. Mimi nakushukuru sana bwana. Uje kweli umefanya maneno uliongea, kuna mengine ndio uje yamenigusa sana, umeona? Kwa hiyo kidogo yani najisikia ni kama napata amani fulani. Kwa hiyo nitakuja tu kwa kanisani kwenu bwana dada yangu.
Haya, karibu.
Niombee sana.
Dennis tutaenda hivi?
Na nyie mtakuja?
Tutakuja.
Tutakuja dada, tupo pamoja tunasema
Haya. Kaka Charles, nitategemea kuwaona.
Ah, usijali dada yangu, nitakuja kabisa.
Haya, mchana mwema.
Diana, msalimie nani bro?
Ah.
Haya, nitamsalimia.
Yeah, msalimie, mwambie ile shughuli tutawasiliana. Na kitu aliniambia
Haya.
Barikiwa sana dada.
ya.
Ah, poa dada basi.
Haya, kaka Charles, haya, bye.
Ah, bwana, jioni njema bwana.
Haya, asante.
We believe, we believe, We believe in God the Father. We believe in Jesus Christ. We believe in the Holy Spirit. And He's given us new
Far and wide gospel. Full Dimension teaching from the man of God, Prophet Sanga.